Kitu pekee ambacho majeshi ya Afrika yanakitekeleza kwa sasa, jua huo ni mpango wa kulikomboa bara la Afrika kutoka gizani na kulipeleka kwenye nuru, yaani mwanga ambao utaziondoa fikra za unyonyaji na matabaka yaliyopo katika bara letu la Afrika, ikiwemo ubaguzi, umasikini na hata njaa na majanga kama vile matetemeko ya ardhi na hata vita vya wenyewe kwa wenyewe. Jina langu naitwa Erimaz na hii ni The Profile. Jeshi nchini Gabon imetoa mamlaka ya kumweka Rais Ali Bongo katika kizuizi cha nyumbani. Mapinduzi haya yalikuja muda mfupi baada ya matokeo ya uchaguzi kutangazwa na kusema kwamba Bwana Bongo amechaguliwa tena licha malalamiko ya upinzani ya udanganyifu. Rais Bongo alichaguliwa kwa mara ya kwanza mwaka 2009 kufuatia kifo cha baba yake Omar Bongo ambaye alitawala nchi hiyo kwa miaka 41. Gaboni ni koloni la hivi punde la zamani la Ufaransa barani Afrika kuwa na mapinduzi katika miaka ya hivi karibuni baada ya Mali, Burkina Faso, Guinea na hivi karibuni Niger. Sasa mnaweza ukawa unajiuliza ni kwa nini kulikuwa na mapinduzi nchini Gabon. Viongozi hao wa mapinduzi hawakukubaliana na matokeo rasmi ya uchaguzi huo yaliyosema kwamba Bwana Bongo alishinda kwa takriban theluthi mbili ya kura zote. Upinzani ulisema mgombea wake ndiye mshindi halali, yani Albert Ondo Osso alikuwa ameshinda, na pia walisema kumekuwa na wizi mkubwa wa kura. Maafisa hao wa jeshi walisema wameamua kulinda amani kwa kukomesha utawala uliopo na kuongeza kuwa uchaguzi haukukidhi masharti ya kura ya uwazi, ya kuaminika na jumuishi kiasi kinachotarajiwa na watu wa Gabon. Baada ya tangazo hilo, mamia ya watu walijitokeza barabarani kukaribisha mapinduzi hayo. Ikumbukwe kwamba Gaboni iko kwenye pwani ya magharibi ya Afrika ya Kati na inajulikana kwa utajiri wake wa rasilimali, hasa mafuta na kakao. Licha ya kuwa na moja ya mapato ya wastani ya juu zaidi ya kila mwaka barani Afrika, kulingana na Benki ya Dunia, zaidi ya theluthi moja ya wakazi wake wanasemekana kuishi katika umaskini. Kimsingi, utajiri mwingi wa mafuta nchini Gabon huenda kwenye mfuko ya watu wachache. Nchi yenye ukubwa sawa na Uingereza inakaliwa na watu milioni 2.4, ambapo asilimia 90 ya nchi yote imefunikwa na misitu. Chini ya Bwana Bongo imekuwa nchi ya kwanza barani Afrika kupokea malipo ya kupunguza utoaji wa hewa, yaani hewa ya ukaa, kwa kulinda msitu wake wa mvua. Gabon ilikuwa koloni la Ufaransa hadi mwaka 1960 na imekuwa na marais watatu tangu wakati huo. Chini ya rais wake wa pili Omar Bongo ilikuwa na uhusiano wa karibu sana na Ufaransa chini ya mfumo unaojulikana kama Francafrique, ambapo serikali ya Gabon ilipata uungwaji mkono wa kisiasa na kijeshi badala ya kufanya biashara. Lakini mahusiano yalipoa baada ya mwanawe Ali Bongo kushinda uchaguzi uliokuwa na ushindani mkubwa mwaka 2009, na mamlaka ya Ufaransa ikaanzisha uchaguzi wa muda mrefu wa ufisadi katika mali ya familia ya Bongo, ingawa hii imetupiliwa mbali. Kumekuwa na maswali mengi, watu wakijiuliza huyu Ali Bongo alikuwa ni nani? Lakini leo kwenye The Profile tutakwenda kumwangalia pia na huyu rais huyu ambaye kwa hivi sasa yuko katika kizuizi cha wanajeshi wa Gabon. Ali Bongo ni shabiki mkubwa wa soka na pia alitoa albamu ya muziki funk miaka ya 1970, muda mrefu kabla ya kuwa rais. Alizaliwa Alain Bernard Bongo katika nchi jirani ya Congo Brazzaville mnamo Februari mwaka 1959. Alikuwa bado katika shule ya msingi wakati baba yake Omar Bongo alipochukua udhibiti wa Gabon mwaka 1967. Mnamo mwaka 1973 watu wote wawili walisilimu na Alain akawa Ali. Aliandaliwa kurithi mamlaka na aliwahi kuwa waziri wa ulinzi na mambo ya nje kabla ya kuwa rais baada ya baba yake kufariki. Mnamo mwaka 2018 Ali Bongo alipata ugonjwa wa kiharusi ambao ulimweka nje kwa karibu mwaka mmoja na kusababisha wito wa kujiuzulu, lakini aliwapuuza na akasimama kuchaguliwa tena, uamuzi ambao ulisababisha mgogoro mkubwa sana katika nchi hiyo ya Gabon. Uhusiano wa mapinduzi ya Gabon unahusiana vipi na mapinduzi mengine ya barani Afrika? Ingawa inaonekana kuna kitu ambacho hakiko sawa katika Afrika inayozungumza Kifaransa, jibu rahisi ni hapana. Utekelezaji wa kijeshi huko Burkina Faso, Mali na hivi karibuni zaidi Niger, yote yalichochewa na uasi wa Kiislamu unaoendelea katika eneo la Sahel, zaidi ya maili 1000 kaskazini.
Nchini Gabon, jeshi limesema linaingilia kati kwa sababu ya udanganyifu katika uchaguzi wa rais kukaa madarakani kwa muda mrefu. Hapa kuna mwangwi wa mapinduzi ya mwaka 2021 nchini Guinea. Lakini hata hivyo, kuona wanajeshi wakitoa mamlaka mahali pengine kulitia moyo jeshi la Gabon kufanya hivyo hivyo, na kujua kwamba Ufaransa ilikuwa imesukumwa nyuma huko Sahel kungeweza kuwafanya wanajeshi kutambua kwamba Wafaransa hawa wangeingilia kijeshi kumuunga mkono Ali Bongo kama alivyofanya baba yake katika miongo kadhaa iliyopita. Hatimaye nchi za Afrika zimeanza kuamka sasa. Tumeona baadhi ya mataifa ya Afrika yakianza kuchukua hatua, ikiwemo mataifa ya Mali, Burkina Faso na sasa taifa la Gabon. Nchi nyingine za Afrika nazo zinatakiwa zichukue hatua dhidi ya utawala ambao unaonekana ni utawala wa kimabavu ambao unapelekea taifa kuwa masikini na taifa likose mwelekeo, yani kupoteza dira yake. Jina langu naitwa Erimaz na hii ni The Profile, na leo nilikuelezea kuhusiana na uhusiano wa Gabon na mataifa mengine mpaka kupelekea kupinduliwa kwa rais ambaye alikuwa madarakani, Rais Ali Bongo, kufuatia kupingwa kwa matokeo ya uchaguzi na viongozi hao wa kijeshi ambao sasa hivi ndio wamechukua nchi ya Gabon. Until next time, tutakutana tena hapa hapa katika The Profile. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Manara TV.